Peoples. Wanasema ufupi sio kilema. Wahitimu wenzangu, mtanisamehe, nilisahau kuwatambulisha. Naomba wahitimu wasimame watupungie mikono. Hawa leo ndo mabibi na mabwana harusi. Makamanda peoples. Mbona mmenuna? Ubwabwa upo. Yule mzee nani yule mzee wa Chauma ni rafiki yangu, kwa ubwabwa lazima. Ya mzee Hashim Rungwe. Asante. Kwa majina naitwa EMMANUELA ENDREW, ni mratibu wa CHASO mkoa wa Dar es Salaam ambaye anamalizia muda wake. Vijana wenzangu, wadogo zangu na wakubwa zangu. Niko hapa mbele yenu kuwashirikisha machache, sio mengi. Kwanza kabisa nataka niwajulishe wahitimu kwamba ninyi sasa sio wanafunzi. Ninyi sasa ni vijana wa mtaani. Na kama inavyojulikana katika nchi yetu, swala la ajira ni la shida. Kama ajira iliyotoka juzi, idadi ya namba waliotoa ya ajira ni ndogo mara 10 ya watu walio apply ajira. Kwa hiyo utapiga mahesabu kati ya watu 1000 kama wewe utachaguliwa ama la. Kwa hiyo tujipange kwa maisha ya mtaani. Na maisha ya mtaani tukipeleka kichawa chawa hivi hatutotoboa. Inabidi tuwe na misimamo. Mimi nawaambiaga watu, leo hii unaweza ukaniona mimi mdogo mdogo nini, lakini ipo siku itafika utatamani kupiga hata picha na mimi na hautopata. Sio tunaelewana? Ya kidogo nataka niwaambie kwamba sisi ni, yaani usijichukulie wewe ni mdogo mdogo bwana. Sisi ni watu ambao hapo baadaye tutashika nchi, sisi ndio tutakuwa mawaziri, tutakuwa ndo marais. Sijui unanielewa? Ya sasa siku hiyo sasa kitu ambacho tunaweza tukafanya, yaani msingi unaanzia leo. Mimi naamini hivyo kwamba msingi unaanzia leo. Kuanzia leo hii uko CHASO, wewe ni kiongozi. Usipotumia nafasi yako vizuri, siku hiyo huwezi ukafanya kitu kizuri. Kwa sababu kama leo hauna experience ya uongozi, itafika muda utakuwa kiongozi, utakuwa na ile tabia ambayo ulitakiwa uiache kipindi ulipokuwa kijana na haujaiacha. Tunasema ile kuruka stage. Kwa kipindi hichi unatakiwa utumie vizuri uongozi wako na nafasi ambayo unayo, ili hapo baadaye uplay vizuri kwenye ile part ambayo utapewa. Tuache ubinafsi. Ubinafsi ni kitu kibaya sana ambacho ndio kinafanya viongozi wa sasa hivi. Kiongozi yupo kwenye sehemu husika, lakini anawasahau wale watu ambao wamemleta, yaani wale watu ambao wamemweka ile sehemu husika. Sijui tunaelewana? Viongozi wetu wa nchi yetu wamejaa ubinafsi mtupu. Yaani sijui nisemaje. Yaani kiongozi anaangalia maslahi yake yeye binafsi, yeye anaonekanaje, amesahau wale ambao wamemweka pale. Lakini pia kitu kingine ambacho watu tunajisahau ni watu tunaamini kwamba uongozi bana, kuwa kiongozi ni kulipwa mshahara, si ndio? Ila sio hivyo. Kuwa kiongozi ni kutumika. Ukishakuwa kiongozi wewe unatumika kwa ajili ya watu, wewe ndio mtumishi wa watu. Ya nilisikia juzi bunge limepitisha trilioni 14.94 kwa ajili ya bajeti. Wakasema kati ya hizo trilioni 13.62 inakuwa ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida, haya maroyotua, haya mabata bata nini, sisi tunaelewana. Alafu trilioni 1.32 ndo bajeti ambayo inaenda kwenye maendeleo. Alafu vijana wa ovyo wanasimama wanasema aliko mama tupo. Mimi niwaambie kitu kwamba mtu ambaye anaona hii kitu ni nyeusi anasema hii ni nyeupe. Nikaongea maneno mengine. Yaani watu wa hivyo ni watu ambao mtu anaweza hata akabadilisha jinsia yake. Sio tunaelewana? Sitaki niongee maneno makali, ila kama mtu anaona kabisa hii ni white, anakuambia this is black. Mtu kama huyo anaweza hata akabadilisha jinsia yake. Hivi hamuogopi watu wa hivyo? Yaani mtu anakuambia nchi sasa hivi inaendelea bwana, tuko kwenye uchumi wakati bwana. Afu ukiangalia kwenye bajeti ya maendeleo unaona trilioni 1.3 ngapi huko. Na wakati bajeti imepitishwa trilioni 14. Kwa hiyo unakuta Sisi tunalipa kodi nyingi, tunatozwa matozo mengi, lakini tunaenda kuwanufaisha watu ambao wapumbavu wachache wanaenda kufanya starehe kwa ajili ya hela zetu. Wewe umeshindwa nini kutumia hiyo hela wanunulie hata watoto wako wali na pilau huko wali washibe? Sijui tunaelewana. Ni muda ambao Watanzania tunatakiwa tukae chini, sasa si wasomi, tukae chini na tufikirie, jamani, tunatoa pesa nyingi, lakini hizo pesa zinaenda kuwanufaisha watu wawili watatu, wanaenda kuenjoy na pesa zetu. Embu vijana tufikirie. Yaani hili swala linaniuma sana. Yaani bibi wa kule kijijini ukimwambia serikali imetoa trilioni 1 na mapointi, anaweza kusema ah, serikali yetu inafanya kazi. Lakini wewe msomi ambaye umesoma, you have to think. Trilioni 1 kati ya trilioni 14. Sijui hivi, sijui mimi haiwezi kaniingia hiyo kitu kwenye akili yangu. Kwa sisi kama wasomi tusikae tu na kutulia kwamba ah, bwana mimi siwezi kujihusisha na siasa. Siasa hata usipotaka kujihusisha nayo itajihusisha na wewe. Ndio maana wanafunzi sasa hivi wanatembea kama Wayahudi kwa sababu nauli imepanda, hawawezi kuafford hiyo bei. Si unaelewana? Ndio utaona kwamba siasa imejihusisha na wewe bila wewe kutaka. Unaona? Sasa hivi hamna biashara inaenda sana kwa biashara ya mihogo. Ni kwa sababu gani? Ngoja niwaambie kidogo. Mimi kidogo nilisoma history. Mazao kama mihogo, viazi ni mazao ambayo yalikuwa yanalimwa kwa ajili ya njaa. Ndio maana unakuta yale mazao huwa yanavunwa kipindi cha njaa. Kwa hiyo ukiona nchi inavuna sana mihogo na inauza mihogo, ujue nchi ipo kwenye hali hatari ya njaa. Sasa hivi mihogo inaenda sana kwa sababu watu hawana uwezo wa kuafford bei ya chakula. Ndio utajua kwamba siasa wewe uliikwepa, lakini yeye siasa inakuface. Siasa ndo maisha. Inashangaa mwanafunzi akisema kwamba bwana mimi najiweka mimi ni neutral. Alafu hamna mtu ambaye yuko neutral, mimi niwaambie kitu kimoja. Hamna mtu ambaye, alafu hamna watu wanafiki kama watu wanaosema wako neutral. Mimi nawaambia ukweli. Mtu akwambia yuko neutral, muogope, huyo mtu ni mnafiki. Alafu hamna watu wabaya kama watu wanafiki. Kwenye nchi kukiwa na, yani wanafiki ni watu ambao wanatakiwa wauawe. Mnafiki anaweza kukuchekea hivi kama anakupenda, yani akikugeuzia tu mgongo. Wanafiki ni wauaji, mimi nawaambia. Mtu akikwambia niko neutral, hamna mtu ambaye yuko neutral. Unaona Simba na Yanga wanacheza wanasema ah bwana mimi sina timu, lakini kuna timu ambayo ikifunga roho yake itafurahi. Ya ndio utajua kwamba duniani hamna mtu ambaye yuko neutral, tusinafikiane. Ya alafu kitu ninawaambia, yani sio kwamba hatuelewi haya mambo ambayo yanaendelea. Tunaelewa vizuri tu. Haya mambo tunaelewa. Na utafika muda sasa hivi Chadema si ndio mstari wa mbele wana kelele, oh katiba mpya bwana, uchaguzi sio wa uhuru na haki. Chadema si ndio wana kelele. Nawaambieni ambao wananisikiliza, wanisikilize vizuri. Muda utafika. Muda utafika. Chadema hatutosimama mbele kuwabembeleza, ila ninyi ndio mtakaokuja kuwabembeleza Chadema. Mimi ndo nawaambia, muda utafika, maji yamefika hapa na unakosa anayekusaidia. Kwa hiyo huu muda wa neema ambao wapo watu ambao wanakubali kusimama mbele, wanaokubali kuriski maisha yao kwa ajili yako, ndio muda ambao sisi tunatakiwa kuutumia kudai haki zetu. Kuna taarifa ambazo nahisi kila mtu ameziona kuhusu mauaji, mateso ambayo yanaendelea huko Ngorongoro. Wamasai ni ndugu zetu. Wamasai ni wanadamu kama sisi. Sio tunaelewa? Niliangalia zile picha, watu wanakatwa, mtu anakatwa uti wa mgongo, watu wamekatwa miguu, watu wamekatwa mikono. Ni serikali yetu hii ya mauaji ndio inafanya hivyo. Hivi wamama, mimi ni mama wa kesho. Hivi mama, kwa mfano labda tuseme nazungumza na wamama, lakini pia nazungumza na wanaume ambao watakuja kuoa hao wamama na ambao wameshaoa hao wamama. Haya, mke wako au labda wewe mama, mgeni amefika, mgeni sio ndugu yako, mgeni tu, mtu baki amefika nyumbani kwako, utamkaribisha, si ndio? Umemkaribisha mgeni, asa huyo mgeni anakuambia bana, mimi hao watoto wako bwana, hao watoto wako mimi siwataki bwana, watoto wako watoe hapa. Si unaelewana? Alafu wewe mama na akili zako zilivyo finyu, yaani unajua wale watu ambao hawaoni mbali, mtu anaangalia tu hapo kwenye kucha yake, naye anasema Nyie ondokeni, nendeni huko, nendeni huko kwa mjomba. Hivi mama mwenye akili anaweza akawatoa watoto wake kwa ajili ya mtu baki ambaye ni sio hata ndugu yake? Kwa akili ya kawaida. Wachache watanielewa ninachokimaanisha. Lakini niwaambie kitu kimoja. Nchi yetu sasa hivi hali ambayo ipo ni bora kipindi cha wakoloni. Tunaelewa? Yaani mtu unamthamini mtu baki, unaithamini ngozi fulani kuliko unavyowathamini ndugu zako na watoto wako ambao uko nao. Unaelewa? Unajua Wamasai wanateseka. Hapa najua kuna Wamasai. Mimi sio Masai, ila mimi roho inaniuma kuona ile damu kwamba sisi wa Afrika wenyewe, sisi wa Tanzania wenyewe, jeshi la polisi, mtu anaweza akasimama akampiga mtu ambaye ni mweusi mwenzake kwenye ardhi ya urithi wa mababu zake. Hivi unajua kuna vitu ambavyo kwenye nchi yetu hata ukimsimulia mtu ambaye sio wa Tanzania anaweza akasema hii nchi ni nchi ya ajabu sana. Alafu wasomi tumetulia. Kuna mtu hapa, yani kuna mtu hata hajui kama kuna issues zinaendelea huko Ngorongoro. Hajui kabisa na amerelax anatafuta GPA. GPA yako bila maendeleo ya taifa lako, bila kuwaokoa wale ambao hawana hiyo GPA, ni sawa na hakuna. Hivi unajua ni sio sifuri, ni negative. Mimi niwaambie kitu. Unaweza ukawa na GPA ya 5, unaweza ukawa na GPA ya 5, lakini ukashindwa kuitumia, ukashindwa kuiapply. Kama unakesha library kutafuta GPA, hujui hata current issue za nchi yako, hujaweza kufikiria namna ya kuisaidia nchi yako hapo mbele. Na wewe ni mwanaume, unajiita wewe ni mwanaume. Jamani, hebu kuna mambo mengine bwana, unajua yanakera. Kwanza mimi nikiwa na mwanaume wa hivyo mimi nitamwacha. Mimi naambia tu kweli. Unakuwa na mwanaume unaheshimiwa ndani, mke wako, alafu hujui hata nchi yako inaendeleaje. Ina maana mwanaume wa hivyo kwanza hawezi hata kuiendesha familia. Jamani, ni muda wa kufikiria bwana, ni muda wa kufikiria kuangalia nchi yetu. Sisi wasomi, unakuwa na degree sawa, hamna ajira. Ni namna gani ambayo wewe unafikiria labda kuendeleza maisha? Ni muda ambao sisi tunatakiwa tufikirie. Wahitimu wenzangu ambao leo ndio tunaenda kupewa vyeti hapa, tufikirie vile vyeti vyetu. Unakuwa na cheti sawa, hicho cheti unaenda kuapply wapi kama sio kwenye jamii, si ndio? Watu tumetoka vijijini, wazee wanatumia kibatari alafu wanalipa tozo, na wewe umetulia, serikali imepanga bajeti. Ni muda ambao unatakiwa sisi kama wasomi tufikirie. Naomba niishie hapo, nisiongee sana. Niwatakie mahafali mema.
Chama imara, sera mbadala, kitovu cha maendeleo.